Kichwa cha somo letu, kulizoea neno la Mungu. Kulizoea neno la Mungu. Ndugu zangu, somo hili ni somo muhimu sana katika maisha yetu. Ni somo ambalo hata nadhani nichelewa kulifundisha kwa kanisa hili. Somo hili tukilielewa na tukitembea nalo na tukiishi kwa kulitenda, kuna kitu kitabadilika kwenye maisha yetu. Kulizoea neno. Nini maana kulizoea neno? Kama unaandika, jambo la kwanza, nini maana ya kulizoea neno? Ili tufahamu nini maana ya kulizoea neno la Mungu, ni muhimu kujifunza kwanza kinyume chake. Kinyume chake ni nini? Tunaposema kulizoea neno, kinyume chake tunataka tuone kama mtu hajalizoea neno yukoje. Mtu ambaye hajazoea neno analipokea neno kwa shauku ya ndani, kwa furaha ya dhati, kwa shangwe ya dhati. Anapokea kwa moyo wa kunyenyekea sana. Huyo mtu hajalizoea neno, hajazoea neno. Lakini pindi mtu anapozoea neno, mtu huyu anakuwa tena kinyume cha hilo tulilosema. Kwanza anakuwa amekata tamaa, hana shauku ya kujifunza zaidi. Na kama ataenda kujifunza, katika kujifunza kwake ile shauku yake ikipotea, anakuwa mnyonge na anapokea neno kwa unyonge. Na akitoka hapa mlangoni anaanza kushtumu, mchungaji anahubiri nini? Kwa nini anasema hivi? Nani mzinzi hapa? Ingekuwa mwingine angelipokea hata kama amekemewa yeye. Kama umekemewa kwa sauti ya ukali, ukaambiwa acha unachofanya, utaacha. Kwa nini? Kwa nini utaacha? Utaacha kwa sababu umelipokea neno bila unyonge, umelipokea neno kwa shauku. Lakini mkisikia mtu anasema naye anafundisha nini yule mchungaji, jua tayari mtu huyu amekwisha kutoka kwenye neno, tayari amelizoea na analiona la kawaida. Mwambie jirani yako, jirani yangu wewe, na wewe umelizoea neno, mwambie acha mara moja. Kwa mtu wa namna hii ambaye amelizoea neno la Mungu, anapokuja kwenye ibada huwa mnyonge, shauku yake imepotea, anaonekana kukata tamaa, hana furaha. Huyu mtu tunasema amelizoea neno. Lakini ukiona mtu amekuja kanisani vipindi vyote unasema haleluya, naitikia amen, jua mtu huyo bado ana shauku ndani mwake ya kusikia neno la Mungu. Jua mtu huyo bado ndani kumejaa upako wa Kristo. Sema amina kama umejawa na neno nisikie. Sema amina yenye nguvu nisikie. Namna hiyo najua kuna watu wako sawa. Kwa hiyo kama ndani mwako unalisikia neno, neno unapolisikia halikutii nguvu, halikufurahishi, unazidi kukata tamaa, unakosa shauku, unakosa kwenda kulitenda, jua umelizoea neno na anguko lako liko karibu, na anguko lako litakuwa kubwa sana. Naelewa ninachokisema? Na ukianza kulizoea neno tutaona tu, tutaanza kuona tukisema Alhamisi tuna vipindi, huji, ukija utakuja kuchelewa sana, jua tayari. Mwambie jirani yako jua tayari. Ukiona tunatangaza ujenzi, huna kazi ambayo inakulazimu kwenda kuifanya, umeacha kuja, mwambie jua tayari. Ukiona tunatangaza semina, huji, mwambie jua tayari. Ameshalizoea, ashazoea kama kaswida. Mwambie ni njoo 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 Muhammad uone umati wako wa nini?
Unisaidie nini? Then shazoea neno. Na mtu akishazoea neno, usitegemee mabadiliko kwenye maisha yake. Usitegemee. Hakutakuwa na mabadiliko kwenye maisha yake. Mwambie jirani yako usije ukasinzia na ukawa umelizoea neno. Soma Isaya 66 mstari wa 2.
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
vitu hivi vyote vikapata kutokea,
vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Amen.
Haleluya. Hasa anaanza anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Haleluya. Kwa mtu ambaye ana shauku ya kupokea, wakati nahubiri ndani mwake kuna msisimuko, kuna tetemeko, anatamani hata amlimalize aanze kuomba. Kwa nini? Ana shauku, hajalizoea neno. Ambaye amelizoea neno sahihi, anawaza maharage yanaungua, anawaza chapati aliyoiacha kipande, kwa nini sikuimalizia? Anawaza miogo ile alienda asubuhi akaulizia, akaambiwa haijapikwa, imeshapikwa, ataikosa. Huyo mtu tayari kuna tatizo. Mwambie ondoa matatizo ya miogo hapa, ingiza fahamu zako hapa, utapata kila kitu. Amen. Kwa anasema wazi kwamba mtu wa namna hii anayesikia neno la Mungu na kutetemeka, anasema mtu huyu ndiye anayemwangalia sana. Anayemwangalia sana. Anasikia neno anatete. Anaposikia neno anasema, kuna kitu kiko hapa. Kuna jambo talifanyia kazi. Kuna watu siku ya Alhamisi wamelala usingizi wa pono. Hawaji. Ukiwauliza wana visingizio miaka saba. Ijumaa hawaji, wamelala tu, wala sio kwamba ana kazi, kwamba uko kazini, ametoka asubuhi kazini kuchelewa, au yuko shift. Hapana, amelala tu. Mtu huyo jua tayari mambo yake ni magumu. Mungu hamwangalii. Anasema watu wanaolisikia neno lake na kutetemeka, kwa unyonge na kutetemeka, watu wanawaangalia sana. Na anawaangalia vipi? Anaangalia kwenye ndoa zao, anaangalia kwenye biashara zao, anaangalia kwenye kazi zao, anaangalia watoto wao, anaangalia afya zao, anaangalia huduma zao, kila kona anapenyeza, anaangalia. Mwili yule atakuwa ni mchawi. Mchawi wapi? Mungu anamwangalia, anaweka ulinzi. Kila anakopita Mungu yuko naye, kila anakosogea Mungu yuko naye. Mungu anamwangalia. Muulize jirani yako, wewe kweli unaangaliwa au huangaliwi? Maana mkono wa Mungu ndio uliofanya hivi vyote. Kumbe basi mtu ambaye analipokea neno kwa unyenyekevu mbele za Bwana akanyenyekea, mtu huyu mkono wa Mungu anatembea nao, anaishi nao, analala nao, anaamka nao. Ndio maana wengine mkilala majinamizi yanawakaba. Mlokole anakabwa, shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini sisi wengine hatukabwi? Kristo anatuangalia, mkono wake uko pamoja nasi, nguvu zake ziko pamoja nasi, uweza wake uko pamoja nasi, utajiri wake uko pamoja nasi. Kila kitu kwenye maisha yetu kinakuwa sawa kwa sababu mkono wake uko pamoja nasi. Siku ukiona Mchungaji Martini anaendesha V8, usiulize, usiulize, usiulize.
Usiseme labda baba anampa sadaka, sio sadaka yako. Kama atakuwa analisikia neno la Kristo, na analisikia, maana yake yuko vizuri. Yuko vizuri. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yako. Kama analisikia, kama anafanya nini? Mtu yeyote anayesikia neno la Mungu akalitenda, akalitekeleza, mkono wa Mungu huwa pembeni mwake. Mkono wa Mungu hutembea naye. Lakini anasema kwamba hapa mwishoni anasema, angoja hapa some vizuri. Anasema oh my God, narudi pale anasema nitamwangalia. Huyu mtu ataangaliwa na Mungu. Na anasema akiwa anasikia neno kwa moyo wa kutetemeka, anatetemeka. Huyu mtu cha kwanza Mungu anamwangalia. Cha pili anasema atampatia vitu vyote, maana yake anasema vitu hivi vyote vikapata kutokea. Maanake kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako, vitapata kutokea ambavyo vilikuwa vijatokea. Vitatokea sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Walikucheka, waache wakucheke. Walikudharau, waache wakudharau. Lakini muda unakuja, kila mtu atasema huyu mtu ni wa tofauti, atapiga saluti. Kwa nini? Kwa sababu Alhamisi umesikia neno, umelitendea kazi. Ijumaa umesikia neno, umelitendea kazi. Jumamosi umesikia neno, umelitendea kazi. Jumapili umesikia neno, umelitendea kazi kwa jina la Yesu. Amen. Kuhakikisha kwamba kwenye maisha yako yote unakuwa ni mtu anayelisikia neno na kulipokea. Usilizoee neno. Maana neno nimeitaja. Nimesema ni mtu ambaye aisikiapo neno analipokea bila shauku, analipokea kwa unyonge usiokuwa na shauku, analipokea bila furaha, analipokea bila amani, na hata akishalipokea kwa design hiyo halitendei kazi. Mtu huyo amelizoea neno. Mwambie jirani yako usizoee neno. Jambo la pili, madhara ya kulizoea neno la Mungu. Madhara ya kulizoea neno la Mungu. Tunaona tukisoma kwenye Biblia, wana wa Israeli waliangamizwa jangwani, wakafia jangwani. Waliahidiwa kwenda kukutana na nchi inayotiririka maziwa na asali. Wakatoka wanaelekea kule. Nini kiliwatokea? Hakuna aliona hiyo nchi inayotiririka maziwa na asali. Wote walioanzia miaka 20 kwenda juu. Pekee alikuwa Caleb na Yoshua. Na Musa akanyanyuliwa, akaonyeshwa, akaambiwa niliyokutajia, na akauawa, akaishia hapo. Aliuawa na Mungu mwenyewe, akazikwa na Mungu mwenyewe, hakukanyaga kuingia kule. Utaniambia kwa nini? Hata Musa kuna wakati alizoea neno. Amsemi amina, mnasema na kufuru. Sema amen. Hata Musa kuna wakati alizoea neno. Musa anaambiwa piga mwamba mara moja, anapiga ganga kwa hasira. Amelizoea neno. Mungu akisema mara moja ni mara moja. Alizoea, hakuona. Na kuzoea neno kinyume chake ni kutokulitii neno. Hata nikafundisha hapa mpaka kesho asubuhi, halafu mkatoka hapa wote mkashangilia, hakuna mlichofanya. Tumetangaza kwa mfano, kama tumetangaza ujenzi, hilo ni neno tayari, si ndio? Tumjengeni Bwana madhabahu, si ndio? Halafu wewe ukaenda ukalala nyumbani usingizi wa pono, ukasema ataenda Romana, ataenda Omega. Omega na hilo tumbo ataenda afanye nini? Atabeba tofali la nchi sita. Sema nitaenda mimi hapa. Ndio maana nifurahi sana walipoimba wimbo huu, Praise and Worship. Naomba uwepo wako uende nasi. Tusikie kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke.
Anasema tunaomba uwepo wako uende nasi. Na Mungu akampa uwepo wake. Ndio Shekina ikazaliwa sasa. Ndio kati ya neno nini? Shekina. Alipoomba uwepo wa Mungu utembee nao, Mungu akashusha nguzo ya moto usiku, ikawaongoza usiku na ikaongoza usiku. Mchana Mungu akashusha wingu likawa linatembea likawaongoza mchana. Mungu alienda pamoja nao. Lakini pamoja na ishara zote hizo, na Mungu kugawa bahari, akaitawanyisha bahari, wakapita. Bado Musa hajamwamini Mungu anayefanya mambo yake pasina kuamriwa. Anambia piga mara moja, tanta, Meriba ikafumuka. Biblia inasema Meriba ilifumuka, ikaja maji machungu na matamu. Sasa tafsiri yake ni siku nyingine ya maji machungu na matamu. Kwa wana wa Israeli walizoea neno, hawakumbuki. Kuna watu hapa mumetendewa miujiza mingi tu, mingi tu. Kuna wengine walikuja wametendewa, hawapo. Kweli sio kweli? Watazunguka sana, lakini hapa ni mtaa, watakuja tu. Na hata wakija na mapepo yao bado tutayatoa. Sio baba amekuja sana, nataka maombi, kwa nini alikimbia? Bado tutayazibua. Panao kama una mpango wa kuenda, nenda tu ukayachukue, lakini Biblia inasema likitoka moja yanarudi mangapi? 7. Kawaangalieni waliochomoka, alafu mniambie majibu. Mnipe majibu. Walizoea neno haraka, wakamzoea Mfinanga haraka, wakazoea maombi haraka. Nina miaka 25 kwenye wokovu, sijawahi kulizoea neno, sijawahi kuzoea maombi, sijawahi kuzoea kanisa. Kila siku kwangu ni mpya katika Kristo Yesu. Umenielewa? Kwa kuna watu watatendewa sana, lakini kwa sababu watalizoea neno watarudi nyuma. Sisi bado tutasonga mbele. Mbele kwa wakija tutakwenda. Kwa mtu ambaye amelizoea neno kuna madhara makubwa. Hebu tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Twende haraka.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana ndugu zangu,
Kwa maana ndugu zangu, nenda vizuri haraka, sio hivyo.
amen, amen, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
Anasema sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
wote wakapita kati ya bahari.
wote wakapita kati ya bahari. Sasa twende taratibu ukiwa umesimama hapa.
Amen.
Tunaanza kupata historia ya Agano la Kale. Tunakumbushwa namna ambavyo wazee wetu, mama zetu, dada zetu nyakati zile walipita baharini kwa miguu pasina meli. Walipita baharini kwa miguu pasina merikebu. Walipita baharini kwa miguu pasina mashua. Walipita wakati huo wakakanyaga bahari wasizame. Anatukumbusha, anaendelea anasemaje?
Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Sasa hawa jamaa wote waliopita kwenye yale maji walibatizwa. Lakini wakabatizwa kwa wanani?
Wa Musa.
Samsemi sasa.
Wa Musa.
Sio wakabatizwa wakawa wa Mungu. Martini yuko hapa, wewe sio mtumishi wa Mungu. Mnamkosea sana. Mtumishi wa Mfinanga. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Huyo ni mtumishi. That is, hiyo ndio Biblia. Ukumbuke ni Agano Jipya, la sio Agano la Kale. Maana amekoti Agano la Kale, watu wanakosoa Agano la Kale. Hawajui maana Agano la Kale na Agano Jipya. Jana niliwaambia wenzenu, sio Romana, sio katibu, sio mke wangu, sio Steve, sio mke wake.
Nyonge. Yanapokuja yale ambayo hayajachujwa inaleta tabu. Na mimi kazi yangu ni kubandika bandua. Ukielewa elewa, usipotaka shauri zako. Mimi mbinguni na kwenda, na wewe utanifuata kwa lazima. Wengine wanakuwa mimi nitakuacha, nani akuache hapa? Tutakwenda wote kwa la. Biblia inasema wakabatizwa wakawa wa nani? Wa Musa. Maana yake Mungu anapochagua watumishi, kuna somo nalipenda sana, sheria ya kuambatana. Yule nikifundisha rafiki yangu, ingekuwa ni wale watu wa kusema kuja lamba miguu, ungelamba na miguu. Lakini sasa mimi hiyo siruhusu, lamba na kupiga ngumi. Na kupiga ngumi. Okay, utukufu tumemwachia nani? Bwana mwenyewe. Sasa anasema wakabatizwa wakawa Musa. Nimeruka kwenye somo kulizoea neno, sasa narudi hapa. Na kuna wengine kwa sababu hawaelewi na kwa sababu hawafahamu. Na hata nikisema ujenzi, baba kasema Mungu mpaka aseme na mimi. Mungu aseme na wewe kama nani? Kama nani? Mungu anaongea na Musa. Sikiliza nikwambie, siri iko hivi. Mimi naweza nikalala hivi nikaamka asubuhi, nikakupa direction ya kitu kitakachotokea miezi miwili mitatu ijayo, hata miezi 10 ya huduma itakavyotokea, na haikwepeshwi. Kuja hapa si Nyakasangwe, niliitabiri miaka 10 iliyopita. Muulizeni mama alikuwepo. Mke wangu hakuamini, nikawaambia hili kanisa tumeanzisha hapa. Wakati tuna watu kama si watatu, si watano, si 10. Nikamwambia hili kanisa tumeanzisha hapa lakini sio kwangu, mimi naondoka. Hawakuamini. Nimekuja kukumbusha baada ya miaka 10 kwamba saa tena nimetangaza madhabahuni saa imefika, mwezi wa 12 ndio naaga kwa herini. Nimetangaza mwezi wa 5 naambiwa 12 naondoka kwa herini. Na nishikilia kile nilichokiamini maisha yangu yote. Ndio leo niko hapa Nyakasangwe. Sijaja hapa kwa kubuni, nimekuja hapa kwa kuonyeshwa na Roho Mtakatifu. Na Mungu aliniambia wakati ukifika nitakupa mtu ambaye atafanana na wewe. Na nikaletewa mtu ambaye anaitwa Danielmulei aliyefanana na mimi. Nikamwacha pale, nikaondoka zangu. Kwa Mungu anatuonyesha kesho. Kuna wakati mwingine naweza nikaonyeshwa kesho ya Omega. Nikamwambia, asa mpaka na mimi Mungu aongee na mimi. Subiri utakomaa, utaata nywele za kisasa kabla hujana. Haiwezekani. Kwa endelea. Watu wanatafuta shida hapa. Endelea.
Wote wakala chakula kile kile cha roho,
Wote wakala chakula kile kile cha roho.
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho.
kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata,
Kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliofuata.
na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Sasa angalieni. Angalieni. Musa alizoea neno. Anaambiwa piga mwamba mara moja. Hajui kwamba pale ilikuwa ni Kristo mwenyewe alikuwa anataka kujidhihirisha. Anapiga zaidi ya mara moja. Nini kilitokea? Akasema sasa mnajifanya eh? Mimi nasema hamsikilizie. Nasema hamnisikie. Sasa subiri. Machungu yatawapata. Maana tafsiri nilisema nitatafsiri kwingine lakini kuja ni tafsiri sasa. Akawaambia machungu jangwani mtapata. Ndio tafsiri ya maji machungu na matamu. Mtapitia magumu na mazuri. Na magumu yatakuwa yenu na mazuri yatakuwa yenu. Wakapita. Tatizo kulizoea. Unapolizoea neno tegemea madhara makubwa kwenye maisha yako. Wana Israeli hapa tunaambiwa walikunywa kinywaji kile kile cha roho, walikula chakula kile kile cha roho, walipita baharini kwa miguu yao pasina kutumia kifaa chochote. Pamoja na hayo yote, pamoja na Mungu kuwasaidia sana, pamoja na Mungu kuwapenda sana, kuwatoa kwenye nchi ya Misri. Unajua Misri, muda huniruhusu, Misri ilikuwa ni mateso sana.
Yoyote iliyokuwa ngumu ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuifanya inastahili kufanywa na mashine, na wakati wa mashine hawana, angelifanya Myahudi. Waisraeli ndio wangefanya. Waisraeli ndio wange. Mungu akawaona wanavyoteseka, akamtuma Musa, kaongea na Musa, kaambia Musa, nenda pale. Mungu hakuongea na wana wa Israeli, aliongea na Musa. Narudia tena, Mungu hakuongea na wana wa Israeli, aliongea na nani? Na Musa, kwa niaba ya nani? Ya wana wa Israeli. Hata leo Shekinah hapa, Mungu hataongea na wewe, ataongea na Mfinanga kwa niaba ya wana Shekinah Nyakasangwe. Kuna watu wananicheka kule. Wananicheka. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa Mungu akaongea na Musa, akamwambia watoe hao watu kwa mateso wanaoteseka. Lakini watu wakishazoea Mungu wanamuona kama mtu wa kawaida. Hivi hamjaona mtu na baba niombee, nataka kuolewa, nataka nini? Na vile hata kwako wameshakuja wengi tu wanakuambia nataka kuolewa, nataka kuoa. Lakini baada ya kuoa wanazoeana ndani ya nyumba. Wakishazoeana, mtu anamwandikia mtu message. Ndio vijana hawa wanachumbiana, nimekuona kwenye glass. Oh, nimekuona kwenye chupa. Katika kama nikufa tutazikwa mimi na wewe. Wewe utakuwa chips, mimi nitakuwa mafuta. Chips na mafuta. Subiri, wakizoeana huko ndani mambo yanavyobadilika. Wamezoea, lakini kabla ya hapo maji kwenye glasi, chips na mafuta. Chips na walipozoea bila kukumbuka kwamba upendo wetu wa mwanzo ulikuwaje, tulivyoanza ilikuwaje, tulipokwenda madhabahuni tuliapaje, tulisema nini. Baada ya kukumbuka hilo, walitakiwa watulie chini, watengeneze mambo yao. Hivyo ndivyo hata kwenye neno. Kuna watu pindi mnapookoka mnalipokea neno kwa shauku, mnalifurahia neno, mnafurahia miujiza, mnafurahia kuinuliwa, mnafurahia kubarikiwa. Mkikaa kidogo mnalizoea, mkishalizoea, jamani, tutakuwa na ujenzi, ajenge na mke wake. Jamani wanangu, tuna mchango, atachanga na mke wake. Wanangu jamani, kuna hili, atafanya yeye na mke wake. Mimi naambiaga watu, sina kanisa la familia. Ipo siku nitalala. Asipokuwa Martin atakuwa Steve, asipokuwa Steve utakuwa wewe. Nimeondoka katika Bwana, nimelala katika Bwana. Kanisa sio mali ya baba wala ya shangazi. Unapokuwa kanisani, fanya kwa jitihada zako zote, tumika kwa nguvu zako zote. Kwa Kiswahili kingine angesema tumika at the maximum, kwa kiwango chako cha mwisho cha kutumika. Acha maidoido, ubembelezwe, upetwe petiwe mbinguni. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hatubembelezani kwa ufalme huu. Kila mtu anafanya kwa hiari. Zamani za Agano la Kale, wakati wa hawa jamaa wana wa Israeli, hao tunaowataja walikuwa Misri, wakati wao walikuwa hawafanyi kwa hiari, walifanya kwa la. Sisi kizazi chetu tunafanya kwa hii hiari yetu, ndio kuamua kuchagua tutafanya twende mbinguni au tutakataa twende kuzimu. Halo, halo, halo. Na angalia kwenye Agano Jipya, anasema mwenye kuzini na azini. Hamtasema hapo kwa sababu mmezoea kuambiwa utakatifu. Sasa mimi nawaambia ni hivyo, mwenye kuzini na azini, mwenye kunywa pombe, mwenye kusema uongo, mwenye kusengenya, kasengenya mpaka na mama mkwe. Wengine mtasengenya mpaka na mama mkwe. Agano Jipya, mwenye kufanya yote fanya, lakini mwenye kutaka utakatifu atafute. Kuna watu wapata wakiuliza mnatoa fungu la 10, hawajawahi kutoa.
Hamsemi amina sasa. Mnanigeuza kituko. Wakipata tu wanabugia. Si hiari. Zamani ungebugia fungu la 10, ungekula zaka, ulikuwa unastahili kufanya nini? Kufa. Sasa hivi ameweka hiari. Tutakutana mbinguni. Na mbinguni hatutakutana mwanangu. Tutakutana kwenye shimo. Mimi nikiwa kwa babangu mbinguni kama Lazaro na tajiri, mimi nimejitenga pale, niko na sitaka kifuani kwa Ibrahim, hapana, nataka kifuani kwa Yesu. Wakati niko pale kifuani kwa Yesu na kuangalia kwenye kashimo pale, oh, Romana ndio ananiita baba, namwambia yale mafungu ya 10 ulikulaje? Romana anaita baba, namwambia nilipotangaza ujenzi usilijifanya uanze kubeba tofali la inchi 6, mbona Enzo alibeba? Baba sijui nini, na nilipotangaza kwenda kwenye injili tukahamasishe injili watu waokoke, mbona ulikataa, uliniacha niende peke yangu? Baba niliposema naenda Dodoma kuhubiri una milioni 1 ndani, mbona ulikataa kusapoti injili? Namwambia kula jasho lako na mimi nakula jasho langu. Umeelewa vizuri? Wakati ngoja nirudi pale.
Amen.
Ngoja nirudi pale. Endelea.
Lakini wengi sana katika wao
Lakini wengi sana katika wao
Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Mungu hakupendezwa nao kwa nini? Kwa sababu walikataa kushika maagizo yake. Agizo la Mungu ni neno, si ndio? Wao walizoea neno, wakaacha kushika maagizo yake. Walipoacha kushika maagizo ya Mungu kupitia kwa nani? Ndio muelewe sasa, hapo hamtaki kusema vizuri. Walikataa kushika maagizo yake kupitia kwa nani? Sikiza nikwambie, mkisikia maagizo yangu tutafika mbali zaidi. Kwa sababu Mungu ataniambia fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Ninakuja nataka ushirikiano wako. Alafu nikija na wewe unasema ungetuacha tu sisi, hata kama nilikuwa nimetokwa na mapepo, nimeponywa, sijui nimefanya nini, ungetuacha tu sisi tukabakia kule kwa Waislamu. Ufanye nini kwa Waislamu? Shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Utakuja uendelee na kazi ya Mungu kwa jina la Yesu. Tukuache? Hatukuachi. Tukaelewana. Mimi, wewe, Romana, Nasari yuko hapo? Yuko hapo. Nasari tukashika vipeperushi. Na nataka nianze chama changu na Nasari cha kuzunguka mitaani. Mimi na Nasari. Nasari unanunga mkono? Asante, ananunga mkono. Tukaungana hapa tukaamua kuichakaza hii Nyakasangwe. Tutaigeuza kichwa chini miguu na kuhakikishia. Lakini lazima munisikie. Lazima mni. Wana wa Israeli walifikia mahali pa kudai wapewe mfalme mwanadamu badala ya Mungu aliyekuwa waliodhani amewachosha, kwa sababu walizoea neno. Mkumbuke sisi hatukuwa na utawala wa kidunia. Hawa washenzi wadogo hawa ndio walituletea hii shida mnaiona. Tusingekuwa na leo kitu kinaitwa ufisadi, kwa sababu makuhani ndio wangeongoza nchi, watumishi ndio wanapaswa kuongoza nchi. Leo tunaongozwa na Wayebusi kwa sababu ya hawa jamaa. Wamefika wanaanza kudai wanataka kuongozwa na nani? Na wafalme wa kibinadamu. Hawataki kuongozwa na watawala wa nani? Wa kimungu. Wamelizoea neno. Na walipodai Mungu akawapa. Hebu soma Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 7, mstari wa 4 mpaka wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7 nitasoma kwa jina.
Amen. Mstari wa sura ya 8.
Sura ya 8
Sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 7.
mstari wa 4 mpaka wa 7 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja,
Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja,
wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako.
wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi
Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote.
tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote.
Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli
Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema
waliposema, tupe mfalme atuamue.
tupe mfalme atuamue.
Naye Samueli akamwomba Bwana.
Naye Samueli akaenda akamwomba Bwana.
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia,
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa
kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Amen.
Wakamkataa Mungu asiwe mfalme juu, wakataka waongozwe na nini? Na wanadamu. Kizaazaa kikaanzia. Niwaambieni ukweli wanangu, ikiwa Mungu ananiambia waambie watoto wako hawa mfanye hivi, nyie mkakataa, mnataka nyinyi ndio mniambie baba tufanye nini, ndio madhara yake atakayotukumba. Mungu ataruhusu niwasikii? Mbona hamsemi vizuri hapa? Ikiwa nasema tutafanya hivi, hamtaki. Na nielewa ninachokisema. Ikiwa ninasema hivi, jamani ujenzi Jumanne, hamtaki. Maana yake kuna vitu vyenu mnataka. Hivyo vyenu mnavyovitaka, Mungu atataka niwasikilize na atatupoteza mwelekeo. Na akitupoteza mwelekeo, tabakia na sisi kuweka loudspeaker juu. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 35 mpaka wa 38. Tuone mtu mwingine tena.
Amen. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 35 mpaka 38, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataiona.
Ndiyo.
Nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Na Bwana alinikasirikia mimi kwa ajili yenu, akasema, wala wewe hutaingia humo. Yoshua mwana wa Nuni asimamaye mbele yako ndiye atakayeingia. Mtie moyo, kwa kuwa yeye atawarithisha Israeli.
Mmesikia sasa? Yoshua ndiye anatakiwa kuingia. Musa anaambiwa, anasema kabisa, kwa maana Mungu alinikasirikia kutokumtii nani? Musa alikasirikiwa na Mungu. Kwa na nyie mkaja kwangu mkaniamrisha niwafuate, Mungu atanikasirikia. Hamsemi amina. Hamsemi amina. Sisemi msishauri, mshauri sana na nitapokea ushauri sana. Lakini sisemi mpindishe maono tuanze sasa nimeshawatajia tutakavyokuwa. Sitataja tena. Kwa Mungu alikasirikia kwa sababu ya kulizoea neno, akawaambia hamtaingia Kanaani. Hamtaingia. Na sisi tukilizoea neno wanangu, hatutafika koo. Akitufundisha uongo tutamwambia a, neno halijasema hivyo. Hata mimi nikifundisha uongo mwanangu, nikosoe mbele za watu, nikikuchukia ni heri nikuchukie, lakini umesema huu kweli. Sijaja hapa kupotosha, nimekuja kunyosha mambo. Ukinifundisha uongo nitakwambia. Hata mimi akaja eti amekuja mhubiri hapa, amepanda madhabahuni anafundisha takataka zake. Muulizeni Baba Pole, nakumbuka mzee wa kanisa. Kuna kanisa moja tulikuwa na Baba Pole anakuwepo. Kaja mtu anapotosha, kanafundisha kitabu cha Yona. Alafu anafundisha anasema, wana wa Ninawi, Mungu akatubu kwa wana wa Ninawi. Nikamuuliza, who one?
Who are the Lord I serve? Yes. Kaambia koma, kaa hapo chini. Kaa. Ametoka Uganda amekuja na alikaa. Sasa ulipeleka ukaniletea ujinga wako alafu nikaacha tu ujinga wako. Hata mimi siwaletee ujinga wangu mkaniletea ujinga wangu. Nitakaa mwingine ahubiri. Kama siwezi nafanya nini hapa? Yaani nawaambia sasa hivi nianze kuambia jamani, Yesu alishakufa hajafufuka. Alafu nasema shindweni kwa jina la Yesu Kristo. Semeni uongo. Semeni baba unahubiri uongo, toka hapo. Serious. Nikamshusha madhabahu, akakaa chini. Nikafunga ibada kwa mbwembwe. Nikasoma Biblia pale alikosoma yeye. Nikasema wana wa Ninawi ndio walitubu kwa Mungu wetu, Mungu akagairi kuadhibu. Nikamwambia wanangu, piga vigelegele, shangilia, pepo nimelikalisha chini. Na anasikia. Nakukalisha. Mungu ni mweza wetu, sikuachi. Chakachua alafu nikuangalia tu hivi eti nicheke. Labda basi umetamka kwa bahati mbaya, hata mimi naweza nikatamka kwa bahati mbaya kukosea, lakini sio kwa kukusudia. Yeye nikamuuliza, jamani umesemaje? Aka yes. Nikasema huyu anijui huyu. Nitamkomesha mimi. Nimkalisha chini. Mbele ya madhabahu watu wakiwa wamejaa hivi, kaa. Tena tulia, kaa, kabla nimesema nyamaza. Na asinge nyamaza alikuwa anapeleka kibao. Mungu ni shahidi. Angenipa dakika 3 tu, anabisha kibao kingemuingia. Kwa hiyo usiniangalie kwa uso wa huruma. Kwa kunihurumia kwamba mbinguni sifiki. Tena mbinguni mimi nitafika, na wewe wakati unamtegemea kulala kifani kwa Musa, sio kifani kwa Ibrahim, mimi nitakuwa kifani kwa Yesu mwenyewe. Nitakuwa pale nimetulia. Na kibao nimepiga mtu. Na mbinguni nimefika. Yuda Iskariot, yeye naye yuko motoni leo kwa sababu alizoea neno la Kristo, ingawa alikuwa naye na Yesu kila siku. Aliishi na Yesu, alitembea na Yesu, akamweka hazina. Yesu akitaka pesa anachukulia kwake, fedha yeye ndiye anatoa, lakini kwa kulizoea neno sasa hivi yuko wapi? Motoni. Yuko wapi? Motoni. Mwambie jirani yako, na wewe unataka uende motoni? Mwambie acha kulizoea neno. Mtikise, mwambie acha kulizoea neno. Alikuwa na Yesu. Yesu anayesema kweli yote siku zote. Lakini pamoja na kuwa naye, pamoja na kuambatana naye, pamoja na kushangilia naye, pamoja na kuhurumiana naye, pamoja na matendo yote Kristo aliyoyatenda akiwa yuko hai pamoja naye, bado Yuda Iskarioti alizoea neno. Wewe ukisikia mtu anasema mchungaji Mfinanga sijui nini, mwambie umeshazoea neno wewe, kaa chini. Hata kama ni kule nyumbani kwake amekualika, mrudishie pilau yake, mwambie kula pilau lako na nyama zako. Sikuelewi hapa. Mwambie sikuelewi hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Hata Yuda aliyeishi na Yesu, aliona Yesu akiponya wakoma, aliona Yesu akimfufua Lazaro, aliona Yesu alivyosaidia yule mkoma aliyekaa siku 38 anateseka, aliona Yesu alivyotembea juu ya maji, aliona Yesu alivyobadilisha maji kuwa divai, aliona Yesu alivyofanya kazi zake usiku na mchana, bado alimsaliti. Alizoea neno. Msaliti cha kwanza anachokifanya ni kuzoea neno. Baba, nimerudi nyuma, nimeanguka. Amelizoea. Hawezi, utaangukaje? Wote nimerudi nyuma. Sisi wenzako tunaenda mbele, unarudi nyuma. Wewe si shetani wewe. Hivi leo mkaanza kuniona natoka hapa naenda mtongani afu natembea hivi, mtasema nini? Tayari eh? Tayari, si ndio? Hivi nikirudi nyuma wanangu, ninajua na hapo naenda kudorokea kwenye nini? Sielewi eh? Sielewi kokote nako kwenda kudoro. Mtu anayesema nimerudi nyuma, ulirudije nyuma? Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo, je, ni nini basi Kitanitenga nawe je ni nini basi? Kitanitoa kwako je ni mwili huu? Hauna thamani. Mavumbini nitarudi. Haleluya. Nini kila ni wanaume, ni wanawake, ni pesa. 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 Hehe. Tafuteni sana wanangu, lakini mkimsahau Kristo mtaishia pabaya. Ah, baba mimi na pesa, pesa. Niambieni nani alikufa wakazikwa na pesa? Tena wakijua wamezikwa hata na shilingi, wahuni wakijua wamezikwa hata na shilingi 10,000 wataichukua. Watafukua, watachukua. Mimi kwa mfano niende sehemu ananiambia ameweka kuzika, alafu nikute mmemvalisha saa ya dhahabu, mkufu wa dhahabu, sijui hereni za dhahabu. Wakati nahubiri nitazitoa mwenyewe kwa mkono wangu, nitazichukua nitaweka mfukoni na kuhubiri, nitamaliza kuhubiri na kuchukua, nitachukua hata siwarudishi. Na wala sijaiba, kwa sababu ni nonsense. Wanangu, tafuteni sana, lakini msimsahau Muumba. Msilizoe saa neno, usikubali kurudi. Warudie nyuma, hajui wanakoelekea, wanaonekana ni mataa matenende. Nashawaambia maana tenende, unajua pale dukani ukienda kwa Hindi siku hizi sio wanawaficha nyumbani kwao. Zamani walikuwa wanaweka pale madukani. Litoto liko pale limekaa, hilo ndio tenende. Kiswahili kizuri, mimi nimesoma Kiswahili kidogo, kwa hiyo Kiswahili nakijua. Tenende liko tu denda linashuka mpaka huko, alafu unafika pale unasema nataka kitenge. Na lenya wameguza matoto yamekuwa matenende, yamekaa pale dukani yako tu, kwa sababu anataka hela. Na wewe mtu ambaye umelizoea neno ni sawa na tenende. Hamtasema amina. Sema asante. Asante. Kwa Yuda akalizoea neno, akaingia motoni. Watu waliokoka siku nyingi au watendakazi wengi huingia katika mtego wa kulizoea neno. Mimi najua ataniambia nini. Mimi nimewahi kuhubiri sijui kwa Wasandawe, nimewahi kuhubiri kwa Wahehe, nimewahi kuhubiri kwa Wagogo, nimewahi kuhubiri kwa nini? Kwa Wachaga, kwa Wapare, kwa Wagweno, kwa Waha, kwa alafu then ndio ukaingia mbinguni, ukarudi kutupa story. Acha hizo wewe. Usilizoee. Hata kama uliokoka miaka 50 iliyopita usizoee. Watu wengi waliokoka muda mrefu utasikia mimi niliokoka miaka hiyo. Tukisha kulizoea neno, tuelewe, tujue hatuwezi kuingia tena Kanani yetu. Hatuwezi. Tukisha kulizoea neno, hatutapata baraka za kimungu. Tukisha kulizoea neno, hatutafunguliwa maisha yetu. Tukisha kulizoea neno, tutabakia kusema niliokoka nikawa, niliokoka nikafanya, niliokoka. Hakuna cha kusema nilikuwa, sema nina. Nita. Kwa jina kwetu tusije tukalizoea neno. Watu waliozoea neno hawako tena mbinguni, wako motoni. Bwana atusaidie tusije tukalizoea neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kulizoea neno la Mungu. Nimeelezea madhara kwa kifupi. Sasa nakuja dalili za kulizoea neno la Mungu. Dalili za kuzoea neno la Mungu, moja wapo, mtu atakuja kanisani bila Biblia. Sema amen, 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 amen. Watu wote tutafute leo, siwaangalii manake naona aibu. Watu wote tutafute leo njia ya kwenda mbinguni. Hey, tutaimba na malaika tukishafika mbinguni. Tutaimba, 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 tutaimba na malaika tukishafika mbinguni. Tutaimba, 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 tutaimba na malaika tukishafika mbinguni. Oh, watu wote tutafute leo njia ya kwenda mbinguni.
Tutaimba na malaika tukishafika mbinguni. Oh, watu wote tutafute leo njia ya kwenda mbinguni. Tutaimba na malaika tukishafika mbinguni. Tutaimba, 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 tutaimba na malaika tukishafika mbinguni. Kanisani wamelizoea. Wenye Biblia wanyoshe juu tuone. Wenye Biblia wanyoshe juu tuone, usinyoshe simu. Nyosha Biblia juu. Nyosheni vizuri wanangu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, na 6, 7, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 30, 31, 32, na mwingine kanyosha simu yake. Ni 0 minus. Shusha wanangu. Katika watu 100 na eti tuko na Biblia 30 na ngapi? Hata nusu hatujafii. Wamelizoea. Tikisa jirani yako mwambie acha kuzoea neno. Hizo ni da. Umeandika hiyo dalili ya kwanza mwanangu? Andika kwa msisitizo na wekea nyota. Dalili ya pili. Watu waliozoea neno, dalili yake yao ya pili husema kwamba au huhesabu kwamba neno linatoka katika kinywa cha mtumishi, sio kwa Mungu. Husema au huamini neno hili limetoka kwenye kinywa cha mtumishi, sio Mungu. Hiyo dalili ya pili. Ya kwanza, akija kanisani habebi Biblia. Yuko tayari kula chips, kula mara tatu kwa kutwa, kutenga hela Biblia hakuna. Wanangu, nitawaandama mpaka ifikapo mwezi wa 12. Tutapanga mpaka foleni hapa, mpaka kila mtu awe na Biblia. Hamtasema amina kwa sababu mnajua mtanichukia. Ukanichukia hivi, ukanichukia hata ukanitema mate, lakini nikakufikisha mbinguni na shida gani? Alafu ukamchukia mtu asiyekuchukia, una hasara gani? Sina hasara. Hakuna nichukia. Baba hata sasa hivi unaona ananitukana. Likafie mbele. Nitakufa mbele wapi? Nitakaa hapa mpaka ununue Biblia kabla sijafia mbele, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa watu waliozoea neno huhesabu kwamba neno linatoka katika kinywa cha mtumishi, sio kwa Mungu. Baba amesema. Sio baba amesema. Mungu kwa sababu baba ka na watu wa namna hii. Mimi nimekuwa askofu, naagiza watoto, nawaambia nendeni kwenye huduma sehemu fulani, wanasema mpaka Mungu aseme na mimi. Mpaka Mungu aseme na. Nikawaambia mtavua nguo, mtapanda kwenye bati jua la mchana, mtalala juu ya bati, hatasema, kwa sababu alishasema na mwenye kusema naye. Neno unapolisikia usichukue kwamba limesemwa na nani. Chukua neno limesemwa na nani? Na Mungu. Ukielewa namna hiyo, ukapokea namna hiyo, kama nilivyosema Biblia wanangu, nategemea kwamba wiki ijayo nitakuta Biblia mpya nyingi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.